This is the source book.
The Source Book. Je, what is relationship and why do people get into relationship? Ni kwa nini watu wanaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi? Kila mtu anaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa dhamira yake tofauti. Japokuwa kuna watu ambao wanaamini kwamba mapenzi ni furaha, ni kufurahikiana, ni kusherehekea na vitu kama hivyo. Japokuwa in a relationship we must also understand that every relationship gets boring. Kuna upande wa pili wa mahusiano ya kimapenzi. Mahusiano ya kimapenzi yanaweza kuwa ni mazuri, yenye furaha, lakini pia watu wanatakiwa pia kujua kwamba mahusiano sio lazima pia muda wote yawe kwenye upande wa furaha. Yanaweza kuwa pia yana challenges zake ama changamoto. Wanasema kwamba sometimes love is not a feeling, it's a commitment. Ndipo unaambiwa kwamba unapoingia kwenye mahusiano ya kimapenzi, amini kwamba sio kila wakati utakuwa unafurahia, unacheka, unapata vitu vizuri, kwa sababu wakati mwingine inafika hatua kwamba unaanza kuboo, yale mapenzi yanapungua, yanaanza kuboo. Yanapoboo unaanza kuona kwamba zile hisia ulikuwa unazi expect ama ulikuwa unazipata hazipo tena, na kwa hali hiyo unakuwa unaanza kufeel like mambo hayaendi vizuri, you feel like unaweza tafuta a different boyfriend or a different girlfriend. At that time now it's when the relationship gets boring. So you have also to understand a relationship gets boring. Jambo la kwanza hilo. La pili, it's to love every day physically and emotionally. Unapoingia kwenye mahusiano ya mapenzi lazima ujitume kujua kwamba mahusiano ya kimapenzi ni umpende ule ambao unampenda kila siku. Kila siku wewe unawajibika kwamba huyu ni mpenzi wako, umemchagua, uishi na yeye, ufurahikie maisha na yeye, muwe kwenye ndoa. Kwa hiyo lazima umpende kwa namna yoyote ile, physically ama emotionally. Jambo la tatu ni it's not always loves, smiles or fun. Kwa sababu kuna watu ambao wanaamini kwamba mahusiano ni it's all about kucheka, kusmile ama hata ku have fun. So it gets as well boring. Kwa sababu upande mwingine unaona kwamba mambo hayaendi, unaona kwamba hata kuna huzuni, pengine kuna kilio, una feel vibaya kwa sababu pengine umekosewa ama huku expect mpenzi wako kwamba angeweza kufanya jambo kama lile ambalo anaweza kulifanya, kwa sababu ni mwanadamu na anaweza akafanya kitu kingine kinyume na matarajio yako. Kwa hiyo it's not about love, it's not about smiles or fun. Jambo lingine la nne ni kwamba it can get tough. So as well it can also get tough in every relationship. Wakati mwingine unaona kwamba vitu haviendi, kwa hiyo unaanza kushangaa jinsi mlivyoanza mapenzi yenu, mambo yalikuwa ni mazuri, yanaenda vizuri. Kama ni mwanaume wako anakuletea zawadi, anakupeleka out na have fun, so at sometimes it gets tough. So unaanza kuona hakuna zile surprise, hakuna kwenda outing anymore, so you anza kufeel like ni kama anakuchezea, ni kama ana mpenzi mwingine wa nje. No, it's all about the relationship, it gets boring as well. So hivi ni vitu vya msingi. Unapoingia kwenye mapenzi, unatakiwa wewe mwenyewe uanze kuvijua, kwa sababu unajua at the first time utaanza kufurahia mapenzi, kwa sababu ni mahaba yana ule umoto moto yani. Kwa hiyo as it goes as well gets boring. Sasa unaanza kuona upande wa pili wa yale mahusiano. Sasa hiyo unaambiwa usishangae unapoona upande wa pili yale mahusiano yako, so expect the both sides kwamba yanaweza kuwa ni mazuri, yanaweza pia get boring. Mimi naitwa Chatu aka Anthony Mackenzie. Hii ni The Source Book.
This is the source book.
The Source Book.